Wala tubahu zakatu sakrana, si halal kuchinja kwa aliyelewa, wa majnuni, na kuchinja kwa mwenda wazimu. Hawa kuchinja kwao hakuswihi. Limadha? Li'annahu la yasihhu minhuma qasdu tadhkiyati, li'annahu la yasihhu minhuma qasdu tadhkiya, li'annahu, kwa sababu la yasihhu minhuma, haisihi kwa wao qasdu tadhkiya, kukusudia kuchinja. Hawa kule kusudia kwao kuchinja hakusihi, maana yake nia haisihi kwao. Wabitali wakichinja kuchinja kwao kuna kuwa hakusihi. Wa wathani, kadhalika hakusihi kuchinja kwa wathani. Alwathani ni yule ambaye anaabudu mizimu. Alwathani abidu al-awthani, yule ambaye anaabudu mizimu. Kadhalika anaingia ndani yake anayeabudu masanamu. Wa majusiyin, kadhalika kuchinja kwa majusi. Abidu nari, mwenye kuabudu moto. Wa murtaddin, kadhalika hakusihi kuchinja kwa aliyeritaji. Aliyeritaji tofauti na Mkristo na Myahudi, yani asili ya dini yake na wazazi wake ni Ukristo au Yahudi, hawa kichinja haina nini. Lakini Muislamu anapokuwa anatari sawa sawa ataenda kwenye Ukristo au ataenda kwenye Uyahudi, kuchinja kwake hakusihi. Qala al-Muwaffaq, amesema Muwaffaq ad-Din ibn Qudama, ajma'u ala anna dhaba'iha al-kuffari, ajma'u ala anna dhaba'iha al-kuffari min ghairi ahli al-kitabi ghairu mubahati. Ajma'u, wameafikiana ahli ilmi wote, ala anna dhaba'iha al-kuffari, juu ya kwamba hakika vichinjwa vya makafiri. Wameafikiana na kubaliana wanaochuoni wote juu ya kwamba vichinjwa vya makafiri min ghairi ahli alkitab, makafiri wasiokuwa watu wa kitabu, yani wasiokuwa Wakristo na Mayahudi, ghairu mubahatin, sio halali, sio halali. Kwa hiyo aliyosema ajma'u ala anna dhaba'iha al-kuffar, hapo amewatoa Waislamu. Waislamu hawana shida wakichinja, kuchinja kwao kunakuwa ni sahihi. Min ghairi ahli alkitab, wasiokuwa watu wa kitabu, kadhalika watu wa kitabu hakuna shida, wakichinja vichinjwa vyao vinakuwa ni halali. Kwa hiyo ndio Waislamu, Mayahudi na Wakristo waliobakia wanapokuwa wanachinja vichinjwa vyao vinakuwa haramu.